Zangu ndio wanga inavyo trend kwenye nini? Kwenye mwili. Nitakuwepo Iringa. Ndugu zangu wa Iringa, wacheza filamu wa Tanzania waliaibishwa na watoto hawa Kamwene. Kwa nini? Sisi ni waigizaji wakubwa sana Tanzania kutoka Dar es Salaam, lakini wale watoto wakati wameingia kwenye tuzo walikunywa maziwa ya Asas. Wale majaji waka YouTube wakayaona maziwa.
Tarehe 25 mimi pamoja na mabalozi wenzangu wa ASAS tutakuwapo Iringa katika kilele cha siku hiyo ya kuhamasisha unywaji wa maziwa mashuleni. Na sote tunafahamu kampuni ya ASAS namna ambavyo imekuwa kipaumbele kuhamasisha kusaidia vijana wengi kunywa maziwa, na wao pamoja na kufanya biashara, lakini sisi sote ni mashahidi mwaka 2018 walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha vijana walioko katika mkoa wa Iringa, Njombe.
Na kama ukiangalia picha zamani wakati Simba inacheza nilikuwa nawavesha ng'ombe wangu bendera kwenye mapembe. Nilikuwa na ng'ombe mkubwa anaitwa Kibo. Ni ng'ombe mrefu. Wanaojua ng'ombe ni type ya ng'ombe inaitwa Friesian, kama unafahamu ng'ombe. Friesian ni ng'ombe wale warefu kama farasi hivi. Wanaitwa Friesian. Kwa mimi nilikuwa nafuga Friesian na nilikuwa nafuga ng'ombe wengine wanaitwa Jersey. Wengine hao ni wadogo wadogo kidogo. Kwa hiyo mimi ng'ombe nawajua. Na hawa ni wa maziwa ambao takwimu zinasema ni 30% tu ya maziwa yanayotoka nchini yanatengenezwa na ng'ombe hawa wa maziwa. 70% bado tunategemea ng'ombe wale wa kienyeji. Kwa hiyo nilivyoteuliwa kuwa balozi nilifurahi kwa sababu najua maziwa ni nini.
Jamani, maziwa ni muhimu kweli kweli. Ninafanya sana mazoezi, nikimaliza tu mazoezi na kunywa maziwa. Mimi sasa sinywi glasi moja kwa siku. Mimi nakunywa glasi kama 5. Nakunywa asubuhi, nakunywa maziwa. Mimi nafanya diet. Kwa hiyo asubuhi nakunywa maziwa, mchana unaweza ukanipita mimi nikanywa maziwa, shughuli ikaisha. Naona bwana, jioni hivi kabla sijaenda mazoezi nakunywa maziwa kwa sababu tumbo lipo tu jepesi. Kwa hiyo jamani, tunyweni maziwa. Na maziwa yananipa nguvu. Yaani najiona kama nakula kama wewe unavyokula wewe. Alafu niwape siri ya maziwa ya Asas, ni maziwa ambayo ni bora kabisa. Mimi nimetoka nayo, nimekwenda nayo Uingereza, Waingereza wameyakubali, nimeenda nayo Marekani, wazungu wameyakubali. Yaani kila nilipopeleka bidhaa hii imekubalika. Yaani mtu anakunywa tu test yake ile anaikubali.
Nashukuru kwanza nimezaliwa Ocean Road. Baada ya kuzaliwa mimi ile hospitali ikawa haizalishi tena, wanatibu kansa. Kwa mimi ni mtu wa mwisho kabisa kuzaliwa karibu na Ikulu pale. Na kwa sasa nina followers milioni 2. Nawashukuru sana, bila nyinyi nisingepata watu, japo matusi ni mengi. Watu wanataka uishi kama wanavyotaka wao, alafu wao wanaishi kama wanavyotaka wao. Mimi niishi kama wanavyotaka wao, alafu mimi pia niishi kama wanavyotaka wao, na wao wanaishi kama wanavyotaka wao. Kwa hiyo haiwezekani kwenye maisha. Ni kama mende. Wadudu wengi wanakufa, lakini kifo cha mende ndo maarufu. Kampuni ya Asas inazalisha vitu vingi sana ikiwemo maziwa. Ndo kazi zetu, tutafanyaje? Kila kitu kifanye kazi yake, tairi izunguke, injini iwake. Kampuni ya Asas inazalisha maziwa. Lengo la kuzalisha maziwa, maziwa kama walivyosema wengi waliopita, na protini na vitamini, pia maziwa ni chakula, ni afya. Lakini kauli mbiu ya Asas ni kunywa glasi ya maziwa kwa afya bora na elimu bora, haswa kwa watoto. Na mwaka 2018 Asas ilitoa takriban lita 300,000 kwa mikoa mitatu, Njombe, Mbeya na Iringa. Na kwa nini wiki ya kitaifa ya maziwa iliyotangazwa na naibu waziri wa afya Bwana Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, imeshaelezwa. Kitaifa itafanyika Iringa na faida za maziwa zinajulikana. Tusichoshane. Lengo kubwa la kwenda Iringa, Iringa katika tathmini imeonekana ndio mkoa ambao kuna watoto wengi wenye ulemavu wa lishe. Kuna ulemavu wa aina nyingi sana. Kuna watu wana vilema wanatembea nao. Lakini ulemavu wa lishe ndio unawaathiri sana watoto wa Iringa. That's why ile tamasha limekwenda Iringa. Kwa tarehe 25 tutakuwa pale, tarehe 24 tunasafiri, 25 tutafanya tamasha letu, 26 tutarudi.
Tarehe 25 tukutane Iringa.
Na mimi nitakuwepo nikifanya mambo yangu fulani vya kunywa maziwa. Mwili huu jamani, maziwa ya Asas. Alafu ninachoona cha ajabu, tunahamasisha sana munywe maziwa. Nje hapo wameweka maziwa, wameweka na juisi, lakini wote nyi waandishi wa habari mmekunywa juisi, ndio maana mnachungulia hata muoni. Tunyweni maziwa, sio kwa watoto tu, hata watu wazima. Maziwa yanajenga afya, maziwa yana vitamini yote. Ukinywa maziwa unakuwa comfortable, hata akili inachangamka. Kwa hiyo tunawaomba tutumieni maziwa, na Asas wanajitahidi sana sana, ni watu ambao wanafanya vizuri kwa usambazaji wa maziwa mashuleni. Na hiyo tarehe 25 tutakuwepo Iringa. Karibuni sana watu wote.